Baba, usiendelee kujiita jina la mchungaji, jiite askofu. Lakini nilikuwa na furaha kujiita jina la mchungaji Robert. Lakini sasa unaweza kuniita askofu vile unavyojisikia, na nitakuwa tunajitambulisha hivyo, Askofu Robert, ili iwe rahisi kila mahali kujua nini kinaendelea. Amen. Alieleza mambo kadha wa kadha, nimemsikiliza nikamsikia tena hivyo, na naamini tutaenda tunabadilika hivyo hatua kwa. But you are free to call me Bishop or Robert or Pastor, whatever you wish to call is okay. Amen. Whatever you wish to call is okay, no problem. Bujumbura, Kobero, mpakani mwa Bujumbura na Tanzania, tutakuwa na ziara ya siku 3 Burundi, na tutakuwa na mkutano mkubwa wa ndani na wa nje pia. Mgeni rasmi atakuwa meya wa mji wa Bujumbura. Kwa hiyo tutapokewa na meya, hatimaye shughuli itaanza kwa raha zote. Twende tutoke migombani. Mshike jirani yako ambaye toka migombani. Tumealikwa Nairobi, Kenya, tutakuwa na ziara Novemba vile vile. Tutarudi Kenya tena katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Vile vile baada ya hapo nilikwenda Dar es Salaam kushughulikia visa ya kwenda Marekani. Hatimaye visa imetoka, sasa naenda Marekani. Amen. Na visa imeshagongwa tayari kwa passport yangu na mke wangu. Tutakuwa tunaondoka hapa mwezi huu mwishoni. Tarehe tutaifix na wenyeji wangu vizuri. Kutoka tarehe 23 ya awali tutaisogeza mbele kidogo. Nafikiri Jumapili ijayo nitakuwa kwenye position nzuri ya kukwambia tarehe gani ambayo tutakuwa kule Marekani. Tutakuwa katika majimbo ya Iowa, tutatua Chicago, Iowa, Colorado. Tutakwenda vile vile maeneo mbalimbali, New Jersey, na majimbo mengine kadha wa kadha. Huenda nikaweka huko kwa mwezi au miezi kadhaa. Nimepewa visa ya mwaka mzima. Amen. Mshike jirani yako mwambie Kanaani hiyo Amerika. Yuko tunatazama mpaka sasa hapa, nimetoka ofisini na watu kadhaa wanatazama kwa YouTube, wanafurahia tena tumekuwa hewani live kutoka Qatar, Saudia, Amerika, wengine walali mpaka sasa wako kutoka kule, itakuwa Rukwa sijui kitu kama hicho, kusini kusini mule mwa Tanzania na kaskazini mwa Tanzania wanatutazama sasa hivi. Wako watu kadhaa tuko nao pamoja. Barikiwe wanangu kokote mliko, Bwana awabariki. Na mmoja ametazama kutoka New York, mama huyu amesema, mimi nimevutiwa na aina ya mafundisho unayofundisha kwa kuzungumza kweli ya neno la Bwana, lakini kwa kushughulika na hawa manabii wa uongo wamezidi kuibia watu. Nimefurahi, naomba kanisa hili lifunguliwe hapa Marekani. Na Tulipotoka Kenya pia tuliacha tumefungua kanisa hili. Tunayo branch Kenya. Tulizindua rasmi, tukaweka na kibao chetu cha Kanani, na yuko mtumishi wa Mungu pale Samuel Nyigeti. Furaha yake ni Kanani. Na katika miezi michache tutakuwa na ugeni kutoka Kenya wa mapastors kutoka makanisa ya Assemblies of God, makanisa mbalimbali ya Kipentekoste, watafunga safari kuja hapa Kishao. Tumefungua uwanja mpana kabisa wa mashirikiano, na hata ninavyoenda Bujumbura hivi tutakuwa tumefungua uwanja mkubwa, huenda tukajikuta tumetokelezea Rwanda ama Uganda huko. Wako watu wanaangalia kule Malawi, wametuma message hapa nzito nzito za kutosha, hawaachi kwenda sambamba pamoja na sisi. Sasa huyu mama wa New York amesema mimi nimeona wanakwaya hapa wanaimba vizuri sana, wametulia kwenye viwango vya utakatifu, naomba niwashonee sare wote. Kwa hiyo amekuwa na wiwa sana, amesema wote naomba niwashonee sare wote, na nitatuma hela hiyo mapema ili washonewe sare wote. Abarikiwe sana. Abarikiwe sana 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 sana. Lakini njoo mke wangu hapa. Amesema anataka kujua nguo zote anazovaa kuanzia viatu mpaka kila mahali na namba zitume. Haya. Aha. Haya. Nafikiri asante kiketi. Nafikiri ameonekana vizuri hapo bila shaka. Lakini vile vile tumeenda Kenya, wamefurahisha sana na mavazi wanayovaa kila mama. Wamesema nyinyi wa Tanzania mbona mnavaa vizuri hivi? Na sisi tunawezaje kuvaa kama nyinyi hivi? Watu wameharibika. Kwa hiyo ukikaa kwenye viwango kama Lutu, kama Nuhu, hata ukibaki peke yako kaa hapo. Usiufate ulimwengu unavyoenda. Mwanamke wa kilokole hawezi kuweka wigi wala mikorogo. Mwanamke wa kilokole hapaswi kuweka marangi ya kucha wala makorokoro ya vidali, vidani, sijui nini. Vitu vya kuvaa makorokoro kwenye mikono humu. Kaa kama Mungu alivyo. Utaonyesha uhalisia. Unajua Biblia inaposema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3, anasema kama vile Sara alivyokuwa mchaji wa Mungu akamuita Ibrahimu bwana, na nyinyi kama wanaye vaeni kama anavyo. Nyakati za Biblia hawakuvaa hivi. Kanisa la watu walioenda mbinguni ni watu ambao walikuwa ulimwengu haukustahili kuwa nao kwa jinsi walivyokuwa. Hawakuwa na muda wa kwenda saluni, hawakuwa na muda wa kwenda kulitachi nywele wala kuweka makorokoro. Walikuwa ni watu wanaolilia uhai wao. Sasa kanisa la leo watu wengi walokole wameharibika kabisa. Imefika mahali mpaka imeonekana labda ni sahihi, Mungu haangalii mwili, anaangalia roho, lakini actual fact Mungu anataka uwe mtakatifu roho na mwili. Lazima Ukristo wako uanzie ndani lakini umalizie nje. Watu wakikutazama waone una reflect habari za Yesu kwamba huyu kweli ni mfasi wa. Lakini unasema Bwana asifiwe, umevaa kama kahaba, una vitu vinaning'inia shingoni, kwenye mikono, wanaume wengine wanasuka, wamevaa milegezo. Oh, Mungu haangalii mwilini. Hapana. Mkristo, mwanamke wa kilokole kokote duniani uliko, uwe kama Sara.
Kama bado unashindwa kukata nywele, unashindwa kuondoa mikorogo kwenye sura yako. Oh, huku Ulaya watu wote wanaonekana hivyo. Ulaya sio mbinguni. Marekani sio mbinguni. Hao wote nao wanangoja kwenda kwenye kiti cha hukumu. Tufuate Biblia ndio iwe mwongozo wa maisha yetu. Tuache kufuata wazungu. Wazungu wenyewe hawaweki hivi vitu, lakini sisi tunahangaika tu. Tulia, mwanamke wa kilokole, kaa kama Bwana alivyokuumba. Kanani sema big amen. Kwa hiyo tunakwenda duniani kuonyesha picha. Hata nikiwa Amerika nitarudia maneno haya. Nitarudia maneno haya. Siendi kutafuta hela mimi, naenda kupeleka neno. Ukinibariki well na usiponibariki sawa tu. Lakini nataka nikueleze. Wachungaji huwa nawaambia kabla kunialika niangalie vizuri vipindi vyangu. Nisije nikaja kwenye kanisa lako nikalibomoa. Nitazungumza haya. Kwa hiyo angalia vizuri, kama unaipenda hii kweli nialike kwa nguvu zote. Sema amina amina. Lakini watu wamekuwa wanapendezwa, wanafurahishwa. Leo nilivyotoka Kenya nikapita Dar es Salaam kwenye kanisa letu la Kanani pale Kunduchi. Wakaleta wagonjwa, nikawaambia sasa hivi ninaomba. Nilimuomba Mungu Kenya akafanya, nataka nifanye hapa. Kile kilichofanyika Kenya wote shuhudieni hapa. Wakaleta wagonjwa, nikawaombea pale tu kwa dakika moja. Walifunguka, ikawa ni sherehe ya ajabu sana, bila maji wala sabuni. Nikawaambia, namuona huyu mama alikuwa amechoka, yuko hoi, amekaa hapa, ameshindwa hata kutembea, ameletwa na bajaji, sasa hivi anatembea. Sikutumia maji wala sabuni, nimeomba kwa jina la wachungaji. Turudi tutafute nguvu ya Mungu badala ya kutafuta maji na mafuta. Yuko Yesu Mnazareth, lolote analolitaka analifanya. Tutafute uhusiano wetu na Mungu uwe karibu katika jina la Yesu. Na kama kuna wagonjwa hapa, nimetoka sasa Dar es Salaam nakuja hapa. Nilipita Mwanza kabla ya kwenda, nilipotoka Kenya nikapita Mwanza, nikamwambia Yesu afanye, akafanya pale Mwanza. Uliona shuhuda zake za kutosha. Dar es Salaam hatukuwa na mitambo, amkuona, lakini nimekuja hapa. Kama kuna wagonjwa hapa leo nakuombea, utatoka mzima katika jina la Yesu. Ndio. Sitakugusa, nitaliita jina la mateso ulio nayo. Kama kuna vitu vinatembea kwenye mwili, kama una mgongo wa unyoki, kama una mateso ya shingo, kama una mateso sehemu za siri, kama unatoka damu, baada ya sala ya leo hesabu wewe ni mzima. Sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Piga kelele, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Ndio. Tumekuwa na watu wengi wanatufuatilia. Ninao hapa, tulikuwa tukiwasiliana na mtu mmoja kutoka Ujerumani. Tumewasiliana kwa muda mrefu, naamini atakuwa katikati yetu. Yuko mama kutoka Msumbiji. Msumbiji tuna watu kule wanatufuatilia sana. Hatimaye wametoka all the way kutoka Msumbiji, wako hapa. Wako watu kutoka Dodoma, wako watu kutoka Mwanza, Geita, wako watu kutoka, hebu kutoka Ujerumani njoo tafadhali. Atakuwa yuko hapa. Yes, there you are. Amen. Hallelujah. Huyu wa picha yuko wapi? Hallelujah. Picha. Haya. Amen. Baba huyu unamuona alivyo mtendakazi sasa na kukimbia anakimbia. Amekuwa akitufuatilia sana akiwa Ujerumani. Furaha yake amesema mpaka mimi nifike pale. Na amepanda ndege, kalala hapa, kasubiri mpaka tuonane uso kwa macho. Na anayo furaha kubwa. Na hawa wanaandaa ziara ya mchungaji Ujerumani. Amen. Na alikuwa anafuatilia Tunaenda Burundi, amekuja hapa, tunaondoka naye Alhamisi kuelekea mpaka Bujumbura. Haleluya. Ndio. Hebu zungumza, unaitwa nani, unatokea wapi, ulikuwa unatufuatilia kwa njia gani? Ngoja wakushikie tu.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi naishi kule lakini bado Mtanzania. Nilikuwa nafuatilia YouTube za wengi, lakini iliyonifurahisha ni ya mchungaji Robert. Kwa hiyo nikawa kila siku naomba Mungu nije anipe nafasi ya kuja huku, na nimeipata na nimekuja, na hivi sasa nimefika hapa. Nawashukuru wote. Kuna mama aliyenipokea, nilimkuta tukapigwa na mvua kidogo, tumekaa kwenye banda ambalo leo tulipata mafunzo ya mwanzo. Huyo mama ningependa kumuona kwa sababu alitaka na yeye kwenda Burundi, lakini hakuwa na senti, lakini mimi nimeokota senti kidogo nitamlipia. Asanteni, asanteni, asanteni.
Iko wapi yule mama? Iko wapi dada? Yule kule.
Yule haya haya.
Asante. Asante sana.
Sijui jina lake, aende tu akasema mimi nitamlipia, au anaandika nitawapa hizo pesa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haya, asante. Haya, asante.
Unaitwa nani?
David Msemo.
David Msemo.
Yeah.
Uko Jerumani sehemu gani?
Berlin.
Berlin.
Ndio.
Wewe unatutazama kwa YouTube
Kila siku jioni, kila siku jioni nafuatilia.
kila siku jioni, unafuatilia. David, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Asante, asante sana.
Nafikiri baada ya mazungumzo, baada ya hapa tuonane ofisini, tutazungumza mengine.
Asante sana. Ndio, ndio. Haya, asante, asante, asante sana.
Subiri hapa kidogo. Subiri hapa kidogo. Sina mama kutoka Msumbiji. Hebu njoo Msumbiji. Na watoto wako. Njoo na watoto wako. Karibu sana. Karibu sana. Amen. Karibu sana. Karibu sana. Haleluya. Sogea kidogo. Mama huyu kutoka Msumbiji, mume wake tumewasiliana sana. Hata amenieleza mwanzo wa safari hawa mpaka wamefika hapa, tunawasiliana. Nikiwa safari numo nakuwa kama vile niko kazini tu wakati wote. Mawasiliano yale yale vile vile, ni network haipungui, lazima niko kwenye net ili kuhakikisha mambo yote yanakuwa kwenye oda. Sasa wamepita huko kote, wana shida ambazo hazina mfano. Nafikiri tutazungumza tena ofisini. Lakini kwa sasa wamepita kama mabonde, wametazama kwa YouTube, wamesema lazima uende kwa huyu mtumishi. Kuna kitu Mungu, safari yetu ya uzima na uponyaji itaanzia kwenye madhabahu ile. Kutoka Mozambiki kule Msumbiji. Hebu zungumza kidogo.
Mimi naitwa Teresia Raphael kutoka Mozambiki,
Unakaa sehemu gani pale Mozambiki?
nakaa Pemba.
Pemba.
Ndio. Mume wangu alikuwa anaangalia kwenye YouTube kutokana na matatizo, akawaangalia watumishi wengi, akasema roho yangu imetuma uende kwa ukamuone mchungaji katika kanisa la mchungaji Robert. Nikamwambia sitaweza kwa sababu ni mbali sana. Akasema hapana, mimi nitaongea naye. Nikasema sawa. Lakini yeye aliponiambia kwamba ngoja nisubiri nikutayarishe, mimi niliona kuchelewa, niliondoka tu ghafla na watoto wangu.
Ndio.
Niliona kuchelewa, afadhali nikimbilie kwenye nyumba ya mchungaji Robert nikapate uzima na watoto wangu.
Ndio.
Hii ni nyumba sahihi kwa sababu tunaona mambo yote yanayofanyika hapa, ushuhuda. Ikabidi nikimbilie hapa na ninaamini nimepona na watoto wangu wote kule Mozambiki wanione nimepona.
Na Yesu ameshakufanyia muujiza tayari, mgongo.
Mgongo mimi nyumbani kwangu siwezi kubeba ndoo.
Siwezi kukaa nikapika. Lakini hapa mimi ninasomba maji, ninapeleka pale na ninapika. Ninamshukuru Bwana Yesu.
Ameshapokea muujiza wake tayari. Anaenda mtoni, huku mtoni kwetu hapa ni milimani. Anatoka mtoni na ndoo ya maji. Umeteseka na mgongo kwa muda gani?
Na miaka hata 10.
10. Mgongo na muma, hawezi kupika, hawezi kukaa, saizi anateka maji. Jamani, Yesu kama huyu tumpate wapi? Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Na kama mume wake alivyosema, ana imani kubwa, anasema Mchungaji Robert, safari ya maisha yangu mimi na familia yangu itaanzia pale. Nataka niwaambie, mikosi yote mliopigwa na uchawi, takataka zote Yesu anaziondoa zote.
Amen. Niko huru.
Na tunataka kuleta kanisa hili Msumbiji.
Amen.
Nehe.
Kiwanja nitakitoa mwenyewe.
Kiwanja utakitoa mwenyewe.
Ndio.
Jamani, makofi na vigelegele. Haya. Amen. Amen. Kwa hiyo Kanani tunakwenda Msumbiji. Washirika ni hawa hapa na kiwanja wameshatoa. Kanani inaingia Msumbiji. Wanaangalia vipindi, sio hawa tu, wengi sana wanakongoroa manywele, maeleni, kama unavyomuona yuko fresh. Kakongoroa kila kitu kwa kuangalia kwa YouTube. Kwa hiyo sasa watumishi wa Mungu, aminini, muaminini Mungu, waaminini manabii wake. Kanani inapepea. Kanani inapepea. Tutakuwa Berlin kwa Bwana David kule. Mipango yote itaandaliwa, utatuona Ujerumani. Uko tayari? Na ni furaha dunia nzima, baraka zinaendelea. Nitakuombea sasa hivi. Watoto mnajua Kiswahili?
Naweza kuongea.
Unaweza kuongea kidogo? Hebu zungumza kidogo.
Ndio.
Tusikie.
Ndio, naitwa Vincent Emmanuel Costa Tiago Lidimba. Natokea Msumbiji. Huyu ni mamangu mzazi.
Okay.
Huyu ni mdogo wangu ambaye ananifuata.
Okay.
Pa kufika hapa ni kama vile alivyosema mama. Baba alikuwa anaangalia sana kwenye simu yake, kwenye kompyuta, YouTube. Na tumepata na matatizo mengi sana. Lakini mimi nafurahi sana kabla bado mchungaji hajafika. Ni mara yangu ya kwanza namuona mama anaenda kuchota maji na anakaa jikoni anaanza kupika. Yaani miaka mingi sana ambayo amepita bila kufanya kitu kama hicho.
Say.
Nafurahi sana yani.
Unayo furaha.
Mungu hapa ni Mungu wa kweli kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Sikiliza. Hakuna maji, hakuna sabuni, hakuna mafuta, hakuna pesa. Bure tu. Tayari muujiza inaendelea. Kijana anasema ni mara ya kwanza kuona mama yake anakaa jikoni kupika, kuchota maji. Miaka 10. Huu ni muujiza mkubwa sana. Wewe kazi yako huko nyuma ni makofi tu na vigelegele. Ngoja. Na tunajiandaa Kayanga, mkutano mkubwa unakuja. Haya yanayofanyika Kenya huko Mozambiki, tunataka Kayanga hapa. Watu wa Kayanga kaeni mkao wa kula. Wale wasioamini waje wakodoe macho waone. Hakuna maji wala chochote, hatutakuwa na maji wala makorokoro, tutampeleka Yesu Mnazareti. Kijana anashangaa, anayo furaha. Unayo furaha bwana nani?
Sana yani hata siwezi kuongea.
Haleluya.
Mungu ndiye anayejua yani.
Mungu amerudisha matumaini. Familia yako itabarikiwa. Yaani mmekata shauri kitu cha msingi sana. Mmekuja Kagera sio kufuata mganga wa kienyeji, kumfuata nabii wa Bwana, kumfuata mtumishi wa Bwana. Haya mambo tuliyasema miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, na Mungu anatekeleza. Wale ambao hawajafa wanaona kwa macho yao. Mshike jirani yako muulize, umekufa au unaona? Haya. Charles hapa anasema anaona. Asante sana Charles. Dada, unaweza kuzungumza kidogo Kiswahili?
Jina langu Maria Emmanuel. Sijui kuongea vizuri Kiswahili, lakini nina furaha sana kwa mamangu na naamini kama na sisi tumepona kwa jina la Yesu.
Yes. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Umeshangaa kumuona anachota maji anapika.
Ndiyo, siwahi kumuona mama anachota maji, lakini huku nimemwona anachota maji kwa jina la Yesu.
Umeona maajabu. Hallelujah, hallelujah. Unaongea lugha gani kule? Kireno au hebu zungumza Kireno, kuna Wareno huko watakusikia.
Kireno, ndio. Oh, muito obrigado por estarmos aqui. Agradeço muito porque minha mãe nunca teve a oportunidade de cartar água, mas em nome do Senhor Jesus Cristo daqui, aleluia, muito obrigado por tudo.
Ah, makofi na vigelegele. Haya, mama rudi tena, nataka kuzungumza kidogo, nimesikia.
Mimi ndio maana nimesema nitatoa kiwanja Askofu Robert ajenge kanisa, kwa sababu kanisa lake ni la ukweli.
Amen.
Mimi ni Mkatoliki, lakini badala ya matatizo nimekaa hapa namaliza hata miaka siendi kanisani kwa sababu hakuna kitu kinanisaidia, ninazidi kuteseka. Sasa nilipofika hapa baada ya mafundisho pale, wakasema kwamba mtu inabidi ufuate kanisa la kweli. Nikajiuliza, kanisa la kweli nitalijuaje? Ni afadhali nimuite mchungaji Robert nimpe kiwanja ajenge kanisa ili mimi nisali na watoto wangu.
Ah, hallelujah.
Ninamkaribisha mchungaji Robert kwa matatizo na nyumbani kwangu. Yeye atakapokuja kujenga kanisa au atakapofika Mozambiki itakuwa ni furaha kubwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunateseka Mozambiki, tunateseka Mozambiki sana. Hatuna makanisa ya ukweli jamani. Makanisa ni mengi lakini tunateseka mno.
Tunakwenda Mozambiki. Na mwambie mumeo mchungaji Robert atakuja mpaka hapa.
Asante.
Atakuja mpaka Msumbiji.
Asante.
Nitafungua kanisa hili.
Asante.
Nitakuja, sitakwenda peke yangu, nitaenda na timu. Wangapi wako tayari kukwenda Msumbiji? Haya. Asante sana. Hebu tunapokwenda sasa Msumbiji, wengine hawajui Kireno, nataka waeleze Kireno jinsi ulivyokuwa na Yesu alivyokutendea.
Kireno baba, kwa kweli mimi siongei.
Zungumza Kireno.
Sim, eu falo a partir da Igreja Canaã. Eu estou aqui diante de todo o pessoal para testemunhar aquilo que aconteceu consoante a minha mãe, aquilo que estava a passar. Minha mãe passou durante muito tempo, muitos problemas que ela não conseguia fazer durante esse todo tempo que eu acabei de mencionar. Ela passou muito mal, não conseguia nem cartar água, nem entrar na cozinha, nem, quer dizer, ela era uma paralisada naquela altura. Mas graças a Deus chegamos nessa igreja Canaã. Ela hoje consegue catar água, entrar na cozinha. É algo mesmo muito extremamente, não sei como agradecer, mas é algo que ela antes não vinha fazendo. E diante de todos vocês, eu agradeço, eu digo, aleluia, muito obrigado.
Ah, muito obrigado. Muito obrigado.
Obrigado. De nada.
Muito obrigado. Unajua lugha hiyo wewe? Muito obrigado. Ninamaanisha nini?
Asante sana.
Asante sana.
Mwita Brigado, asante sana. Kwa hiyo sasa wandugu wapendwa, tunakwenda Msumbiji. Nitawaombea sasa hivi. Subiri hapa. Njoo mama kutoka yoyote yule anayetoka Dodoma, Geita, Mwanza, Uganda maybe, au kokote nje hapa. Tafadhali sogea mbele hapa, jongea mbele. Aha. Uingereza yuko hapa. Nyota kutoka Uingereza na bibi yangu yule Kashinde. Tafadhali njoo mbele. Njoo mwalimu kutoka Ngara. Mwalimu kutoka Ngara kama yuko tafadhali. Yes, yes, yes. Aha. Ndio. Njoo hapa. Unaona tuna watu hapa sasa tunatapakaa, kuna watu wanafuatilia. Hao wanatoka Uingereza, huyu anatoka Ujerumani, hawa Msumbiji, hawa mikoa ya Tanzania. Jamani, Yesu anavuma kutoka Kishao Karagwe. Sifa zake zinavuma dunia nzima. Na manabii wa uongo tunawapinga kwa matendo kama haya. Wao kumuona mtu mpaka pesa, mpaka hela. Sasa tunanyanyuka akina Robert kuwaona watu ni bure, kuwaombea watu ni, na Mungu muda si mrefu atafungua milango ya kwenda kwenye TV. Tunataka tuzungumze nchi nzima. Hawa tuwamalize nguvu kabisa. Tuwaambie hakuna kuuza bidhaa hizo mnazouza, hakuna kuwatesa mtu ana shida alafu unamtoa hela tena. Ananunua maji, maji wanatengeneza wenyewe tu. Wanaleta magari, wanaongea na kampuni, gari zinakaa nje ya makanisa yao. Shetani alivyogundua kwamba sasa ni watu tunasema sana maji, akasema wako wauzaji wa maji uko nje, ni wao wenyewe. Ni timu hiyo. Timu ni moja tu. Yale maji unaona nje ni timu ni moja. Hakuna kupona kwa kutumia maji, ni bure. Oh, njoo na maji yako, nunua maji yako tu, uje nayo hapa ndani. Hatuhitaji maji. Hapana kutumia maji. Hapana kutumia mafuta. Oh, leo siku ya kanyaga mafuta, msiende huko. Mama mmoja analia. Analia. Nimeongea naye juzi mpaka akataka kuniliza kabisa. Anasema Mchungaji Robert toka Ujerumani. Anasema Mchungaji Robert, nina shida. Nimekunywa maji, maji ameniletea kasheshe. Hapa nilipo tutumbo limevimba. Nimevimba kila kona ya mwili wangu kama unavyojua kwa kunywa maji. Manabii wamenidanganya nimekunywa maji, nimekuwa na shida hazina mfano. Hata kunyanyuka kutoka nje siwezi. Lakini na kuangalia kwa YouTube, naomba useme neno tu, nitanyanyuka sasa hivi. Maji hayo yanaleta shida, mafuta. Hata ukiyanunua mwenyewe, akiyavuvia yule mtu, tayari ile mishale inaingia mule moja kwa moja. Ndio maana iwe ya kwako ya kununua, usitumie maji kwenye maombi. Tumia jina la peke yake, peke yake. Ninarudia tena, peke yake. Na kama una maji unanitazama kwa YouTube, ya mwage. Kama una chumvi, toa ndani ya nyumba yako. Liite jina la Yesu. Na unapotoa shuhuda kama hizi, wengine ndio wanapewa, ndio unaona kutoka Msumbiji wameona. Kama unaona aibu baada ya kupona, unashindwa kusema, unashindwa kuzungumza, ujue utayakaribisha mabaya nyumbani kwako. Mungu akikuponya, simama, toa ushuhuda family. Usiogope kueleza ndugu zako wanaoteseka. Waambie mimi nilikuwa nateseka kama nyinyi, kokote mlikolala, kutoka Saudi Arabia, kutoka Qatar, mimi nimepona bure. Sasa kuna watu wakipona eti wanaona aibu kushuhudia. Utapoteza muujiza wako. Shuhudia, utaweka muujiza wako wazi, na Mungu atazidi kukubariki. Mshike jirani yako mwambie wewe yanakuelea haya. Nyota, tutuambie sasa Bwana anazidi kukubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sina mengi ya kusema, nataka nimshukuru Mungu kwa machache amenitendea siku hizi mbili. Maana nikianza kuzungumza shida yangu itakesha. Lakini acha niongee haya machache maana Mungu ni mwema.
Hallelujah.
Nataka nimshukuru Mungu na mshukuru baba yangu mzazi. Namuitaga baba yangu maana mahali amenitoa ni parefu sana. Mimi hapa mnavyoniona nasikia hata uchungu, maana
Pole sana. Pole sana. Mungu ni mwema. Yesu ni mwema.
kufika kwangu hapa ni neema ya Mungu. Nilikuwa niko da. Kwanza nisingefika hapa, labda ningefia da.
Kabisa kabisa kabisa.
Sina cha kumwambia Mungu, nasema asante. Maana nilikuwa da, nilikuwa na hali mbaya sana. Mchungaji na mama waliniona nimeshikwa na ugonjwa wa presha wa ghafla. Sijawahi kuumwa presha. Hata niwe mnene lakini sijawahi kuumwa presha. Nilishikwa na ugonjwa, nimefika hapa tarehe 6 mwezi wa 7. Nikaenda kwa mtumishi wa Mungu, sitamtaja jina. Lengo langu ilikuwa nifike mahali hapa. Nikasema mbona nimekosa mtu wa kunifikisha huko Karagwe? Nitafanya aje? Nikamwambia mume wangu, naomba uniitie baba umuulize kama yuko humu wala yuko wapi ili nifike Karagwe. Mume wangu akaniambia namba zimeenda wapi? Nikamwambia hamna, we tafuta tu, usiniambie namba zimeenda wapi. Naita baba, nikaenda kwa huyo mtumishi. Tukafika, nilivyofika pale nilijisikia hali mbaya sio ya kawaida. Nikajikaza, kesho yake tukarudi. Tukaenda, kufika pale tukakanyaga mafuta. Nilivyokanyaga mafuta nilisikia roho na sita, nikamnyangua mwanangu kidogo nimweke, mtoto anashikwa kama mwenye ameshikwa na ugonjwa wa degedege. Nikasema Yesu nifanyeje? Mmoja dada akaniambia kanyaga tu, kwa nini unaogopa? Nikakanyaga, nikamshika na bibi nikamweka akakanyaga. Tukaenda, kesho yake tukaambiliwa twende muona huyo nabii. Tukaenda mpaka ofisini, maana siwezi nikashuhudie uongo. Tulivyofika pale hakutuomba hela yoyote. Tukaonana naye, kuingia mle wakaniambia usisimame, piga magoti. Mtoto akaanza kulia mpaka kuogopa. Akaenda kumshika, akanikataa mimi, akamshika bibi. Nikamwambia yule kijana mtoto anaogopa mtumishi. Akaniambia ukisema hivyo utaleta sura mbaya, usiseme hivyo na mtumishi anasikia. Nikakaa, tukaombea, tukaenda. Kesho yake nilivyoita simu nikasikia baba ameitika. Baba kuitika, nilisikia furaha sio ya kawaida ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Subiri kidogo. Subiri kidogo Nyota. Alipokuja Dar es Salaam kutoka Uingereza, katua Dar es Salaam, wenyeji wake akamwambia Karagwe ni mbali huko mpakani mwa Burundi na Tanzania, mpakani mwa Burundi na Uganda huko. Utafika leo, utahitaji siku mbili. Akawa amekata tamaa. Wakamwambia twende kwa nabii, wakampeleka kwa nabii anayemjua yeye. Alishasikia mafundisho kwenye YouTube kwamba msiende kwa. Sasa alipofika pale akatatanishwa, aende wapi sasa na ameshafika Dar, lengo ni kuja Karagwe, mtu akumleta hayupo. Sasa akamwambia twende kwenye maji. Akaenda kwenye maji na mafuta. Akapewa maji, akanua maji na mafuta. Mtoto alimkataa nabii yule, anatetemeka. Anaogopa mtoto, hataki kabisa ashikwe. Mtoto anaona kabla huyu hajafanya nini? Hajaona, ikashindikana kumshika mtoto. Baada ya kukanyaga maji, wa hali ikawa mbaya. Siku ya pili wamekuja Kanani na maji kwenye makapu. Kule Kanani Dar es Salaam. Nikamwambia nini haya? Maji tumepewa. Nikamwambia hapa sasa mwende kwa nabii wenu wa maji awaponye, mimi siwaombei kabisa. Nilishawazuia maji, kama una maji nenda kwenye maji. Maana nenda maliza maji yako, kunywa mafuta yako, malizia huko, Bwana akubariki. Baba niombee, nimetubu, nimekoma. Nikamwambia atawaletea shida. Hivi mlivyovifanya hivi vitawaletea matatizo. Walikuwa hawaelewi sana. Baada ya mafuta yale, siku ya pili huyu alikimbizwa hospitali. Amekuwa baridi kabisa, ni mtu wa kufa.
Walimkimbiza ndugu zake ni Waislamu. Wakamwambia ulienda wapi? Akawaambia sema huko watu wanakufa. Kwa nini umeenda huko wewe? Ujui kwa nini umeenda huko, hali mbaya. Akawa anasema Baba Robert, Baba Robert. Baridi ameshakuwa baridi na kusema, akaishia hapo akanyamaza. Wakajua amefanya nini? Mtoto kamwacha kwa daride huko. Mama yuko hospitalini, yuko hali mbaya sana. Wale watu wakasema sasa tufanyeje? Daktari kuja anasema Baba Robert. Ikabidi utafute gari usiku ule, wapige simu, na sisi tukatoka kule usiku wa saa 5 tukaenda kuwafuata hawa, tukakutana Kawe kuwaombea, ndio hali ikarudi. Pale pale alipopiga simu akiwa hali mbaya, yule Muislamu akanipigia simu, wewe ndio mchungaji Robert? Hey, kuna mtu wako hapa kila tukifanya anasema mchungaji Robert, naomba umuombee tafadhali. Nikamwambia mpe aweke kwenye sikio hiyo simu. Akaweka kwenye sikio, nikaomba pale, Bwana rudisha uhai wa mtu huyo kwa jina la Yesu Nazareth, mhurumie, mpe tena siku za kuishi. Mapepo hama. Mama huyu ndio kuzinduka akiwa hospitali pale. Ndio alipozinduka mnaifahamu zikaja, akasema nipelekeni kwa babangu, kwa mchungaji Robert. Ikakodiwa gari, tukaenda Kawe, tukafanya maombezi barabarani. Ndio alikuwa ameshapooza kabisa kila kitu, miguu haiendi, akina nani ndio alikuwa wanamshikilia. Nikamwambia fanya zoezi, tembea usiku jeshini pale, tembea huku kuna gari zimepaki, huyu naye amepaki hapo, sasa tunafanya operation usiku barabarani. Tembea, anaenda namna hii, wanamshikilia, anadondoka, tembea, kakazana miguu yako hiyo, kazana, kazana, mwisho kakazana, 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 akachanganya, akachanganya. Nikamwambia sasa usikae Dar es Salaam, ni njoo mpaka Karagwe, kambi yako kaiweke Karagwe, utapona pale, utapata kitu cha ziada, utajifunza maombi, utajifunza vitu vingi. Yuko hapa sasa ndio anashuhudia makubwa. Ile pressure aliyokuwa nayo imetoweka kwa jina la. Nataka nikuhakikishie Lilian, na kuthamini sana na kuombea sana. Natamani nifike Uingereza nimuone na mumeo na familia yako, na wategemeza mbele za Bwana.
Amen.
Mama Kashinde, na waombea sana sana.
Asante Baba, asante sana, shukurani.
Yaani msiogope kabisa, Mungu ataondoa kila aina ya magonjwa. Mtumainini Mungu peke yake. Ana uwezo wa kuondoa kila kitu.
Shukurani kwa
Usikubali tena vitu vingine.
asante.
Mungu atakuponya, utakufa katika uzee mkamilifu wenye afya.
Amen. Amen.
Unaamini?
Naamini Baba.
Lilian, Mungu ameondoa matatizo yako yote.
Amen.
Yaani utashangaa yale mikosi, mateso itakuwa historia kwako kabisa. Wewe umelia sana, umeugua sana, Mungu anataka akupe ucheke. Utacheka, utafurahi. Haleluya. Yesu ni mwema. Kwa jina la Yesu tu. Unanitazama kwa YouTube. Hii ni Kanani Bible Church Karagwe, makao makuu hapa. Na operation inaendelea nchi nzima. Tunakuja kila kona, tutafika. Wale wanaomba kutoka Buseresere, kutoka Rukwa, kutoka Masasi kule Tandahimba, tutafika kila kona ya nchi. Manabii siku zao zinahesabika. Tanzania hawatasimama kabisa, hata kama leo wanaona wana majina makubwa. Mungu amefuta kabisa biashara zao. Amenyanyua mtu kutoka magharibi mwa Tanzania, anakwenda kuikomboa dunia katika jina la Yesu. Amen. Your days are numbered. Zinahesabika siku zenu. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Fla Gosbert, nimetokea Geita.
Kutoka wapi? Geita. Ulitupataje mpaka ukaja hapa?
Nili na matatizo.
Uliambiwa na mtu kutazama kwa YouTube?
Nilimpigia simu mama yangu mzazi yuko Bukoba, ndio amenielekeza.
Yupo huko. Hallelujah.
Pili, nikawa naongea na mdogo wangu yuko Dar es Salaam, akaniambia na mimi pia ameshaniombea, akanipa na namba, ndio nikawa nimekupigia wewe, nikaongea na wewe ukasema njoo siku ya Jumapili, ndio jana nikaa nimekuja
Okay. Aha. Haya, nakuombea sasa hivi. Kutoka ni Geita tumefungua kanisa pale la Kanani.
Geita.
Huko Geita mjini.
Niko Geita Nyarugusu.
Nyarugusu. Basi utashirikiana na mchungaji wangu pale. Nitaendelea kukuombea, nitakuelekeza tu baada ya kutoka hapa.
Sehemu gani?
Kanani tumeshafika Geita na Askofu Shukuru ameshaenda kule. Ibada Ibada ya kwanza ameifanya juzi, amekuwa na watu watano. Geita tayari tumeingia. Makofi yako wapi jamani? Nitakuombea, nakuja. Jina lako?
Kwa jina naitwa Elizabeth Chenge, ni mzaliwa wa Bariadi, ila kwa sasa nakaa mkoa wa Geita.
Geita pia.
Ndio.
Geita mjini, Geita kijijini.
Nyarugusu.
Ni Nyarugusu. Kuna umbali gani Nyarugusu na Geita mjini?
Hapana, si haina umbali sana.
Haina umbali sana.
Ndio.
Kama kilomita 1 2.
Moja.
Moja. Mko jirani kabisa.
Ndio.
Na umekuja na huyo?
Ndio.
Ah, basi safari yenu ni moja.
Ndio.
Mtaniona, nitawaombea. Na kanisa nimelileta pale.
Haya, asante.
Mtasali pale.
Asante, tasali.
Haleluya. Mtoka wapi?
Mimi natoka Tabora.
Tabora. Tabora upande gani?
Ila kwa sasa niko Izimbia.
Izimbia. Tabora upande gani pale?
Tabora Ipuli.
Ipuli. Kutoka Uledi unapajua?
Uledi napajua, ila kwa sasa nimehamia huku sasa baada ya mume wangu kuugua kwa muda mrefu.
Okay. Umefika lini hapa?
Huwa tunaongea na wewe sana kwenye simu, hata juzi nimeongea na wewe.
Aha. Aya, tutakuja nikuombee. Unatokea wapi?
Mimi natokea Dar es Salaam, lakini nimewasiliana na wewe nikiwa Mwanza.
Ukiwa ni Mwanza.
Ukaniambia kwamba umeshaondoka Mwanza umeenda Dar.
Sawa, sawa.
Ndio
Nitoka Mwanza nikaenda Dar.
ukaniambia kwamba Jumapili utakuwepo hapa.
Okay.
Kwa hiyo jana nimesafiri kutoka Mwanza kuja hapa.
Okay.
Lakini mimi nilikuona kwenye YouTube.
Okay.
Nilivyoona na hapo hapo nikaambiwa kwamba kuna baba mmoja yuko Mwanza anatibu kansa. Nikasema naunganisha haya mambo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikamuona yule baba, ndio nikakupigia simu. Uliponiambia uko hapa, ndio jana nikaondoka nikafika hapa.
Okay. Dar es Salaam nakaa upande gani?
Ninakaa Tabata, Kimanga.
Tabata. Okay, nakuja. Unakaa wapi?
Mimi natokea Mwanza, nimekuja na yule kijana wangu ambaye alikuwa haongei, ila juzi kama miujiza ilitokea, tumetoka kanisani, tulipofika nyumbani kijana alichachamaa sana, alinipiga kofi akidai kwamba niende nikanunue nyama. Watu walinisihi kwamba usiende kununua nyama. Ikawa vurugu kweli. Ananiambia kwamba umenileta huku kanisani, umepata faida gani? Au hao unaoongea nao wanakupa faida gani?
Anaongea sasa.
Anaongea hivyo. Lakini baada ya hapo alinyamaza, hakuongea tena. Jana hajaongea, ila leo asubuhi nimepika chai, nikamtengea akanywa, tukaja naye kanisani kwa kuvutana vutana naye hivyo hivyo.
Mungu ni mwema. Unatokea Mwanza sehemu gani?
Sengerema.
Sengerema. Okay. Mungu anaendelea kufanya operation. Unatokea Mwanza sehemu gani?
Mimi natokea Bunda Kibara, Msoma.
Msoma. Nafikiri kanisa lije Msoma sasa.
Nahitaji sana, nina maelezo ya kueleza Mungu alionitendea. Kipindi cha kwanza nilikuja hapa na kale katoto ambako akaoni, nikamleta yule mtoto. Sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu, amenitendea makubwa. Kwa kweli naendelea kumshukuru Mungu. Nimekuja kumshukuru Mungu. Nilivyofika hapa nikakuta una ziara. Siku ile waliotoa ushuhuda pale nikarudi, lakini nikavumilia. Kuna mtendakazi niliyempa kitu kidogo ambacho nimekuja nacho kumshukuru Mungu, nikamwambia nikiondoka nacho nitakila, nimetokea mbali. Unaona? Kwa hiyo nikamkabidhi yule mtendakazi, nikavumilia, nikasema mpaka baba atakapoonekana ndipo nitarudi Msoma.
Mtendaji kazi gani huyo? Alikabidhiwa kitu au amekila yeye? Huyu hapa? Huyu ni mwaminifu. Kipo. Itakuwepo. Sasa
Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu.
mtoto anaendeleaje yule?
Kwa hiyo mtoto anaendelea vizuri, anaona. Nilikuja na picha yake, akaniambia mama, nenda na picha yangu mchungaji akaniombee. Akiniombea kile kilichomo jichoni kitatoka. Ile picha nilikuja nayo, nimeshangaa picha imepotea. Lakini nimekuja na nguo yake ninayo. Akasema walimu watakwambia mama, au mimi mwenyewe nitakwambia, mchungaji akiniombea ili jicho lingine litaona na nitakuja nikueleze kile kilichotoka jichoni. Kwa hiyo nimekuja na nguo yake, anaona vizuri mno.
Saizi anaona.
Kwa hiyo na mimi nakuja kumshukuru Mungu kwa yale aliyonitokea. Nataka niyatoe mbele ya Bwana.
Haleluya. Ya Bwana. Okay.
Ndugu alinitenga, baba akanitenga, kila familia ikanitenga, nikabaki peke yangu.
Kwa kweli nataka kumshukuru Mungu aliyonitendea. Cha kwanza, hiki kitabu kilivyokuja kwa miujiza ya Mungu. Unaona, Mungu alimenitendea makubwa na Mungu amenitendea maajabu.
Haya, sasa mama, ngoja kidogo.
Nilivyo
Tutapata muda tena kidogo tutazungumza. Sawa sawa, utatoa ushuhuda, muda utakuja baadaye. Subiri kwanza kidogo nakuja. Jina lako?
Kwa majina naitwa Kampara Mganga.
Kutoka wapi?
Nimetokea Ukerewe lakini kuja hapa nimetokea Ngara.
Wewe ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu. Nimekuja hapa kwa shuhuda. Kwamba ni mara nyingi nimepata shuhuda zako. Lakini kuna changamoto ambayo kidogo inanikosesha amani ambayo nimekuwa nayo kwa muda. Sasa nikawa na kigugumizi. Nafikiri ni mapenzi ya Mungu kwa sababu ninavyoongea hapa nahisi kama tayari nimeshapokea muujiza wangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa maana tumeongea na wewe mara kadhaa lakini sikuamini. Sasa kuna mtumishi wako ambao mko karibu sana, nikawa nimemuuliza, anaitwa Detrick, yuko Bukoba kule. Nikasema kwa hali hii mimi nimeshachoshwa kwa sababu huwa ananiambia nenda kwa huyu, nenda kwa huyu, sipokei chochote. Nimeshakata tamaa, sina sababu, ngoja mimi nisimame. Akasema kama mimi nimekuambia basi na uende. Kwa hiyo nikasema ngoja nimpigie simu. Akanipa na namba ya mtumishi wako Mlaki, nikampigia simu, ndio nikaja hapa Alhamisi. Tangia nimekuja hapa Alhamisi bahati mbaya sikukuta. Lakini nikataka geuka kwa sababu nilikuwa na muda mfupi. Lakini imani ikasema hebu kaa. Tunavyoongea mtumishi, changamoto ambayo nilikuwa nayo nahisi kama haipo. Yaani naona kama sina sababu yoyote ya kuwekewa mkono sasa. Sababu shida ilikuwa ni ile kuikosa amani mimi na mke wangu, na nilikuwa nimeambatana na picha, naona sioni sababu pengine hata nilikuwa nimechukua picha za mke wangu kwa sababu changamoto ni ile ile ya aina ile ile. Sasa nikafikiri kwamba, lakini kwa kweli najisikia wala sina mashaka yoyote, naona niko amani, hata nikisema nageuza safari nirudi niko na amani kabisa. Kweli sielewi miujiza ya mahali hapa wakati wala sijawekewa mkono.
Makofi na vigelegele jamani. Huyu amekuja kutafuta amani tu. Amekosa amani kwenye familia. Miaka mingi ameenda kwa watumishi mbalimbali. Umeenda na mafuta na nini?
Kabisa kabisa. Zaidi ya miaka 5. Kabisa kabisa.
Ushakanyaga mafuta, ushakunywa maji.
Tayari nimeshakanyaga ya kunywa. Lakini hakuna kilichonisaidia.
Hamna.
Nilikata tamaa kabisa.
I say?
Lakini nashangaa kweli Mungu wa mahali hapa.
Hallelujah.
Mungu wetu ni mwema wakati wote.
Yes. Anashangaa amekanyaga tu hapa, amani ya kujaa tele. Ameipata amani ghafla tu, yuko huru, hata aone sababu tena kuwekewa mikono. Tendo tu la kukanyaga hapa, ameshapona. Yesu ni mwema
Amen.
siku zote. Yesu ni mwema
Siku zote.
siku zote.
Yesu ni mwema.
Hallelujah. Sasa ninaombea hawa sasa hivi ili tusikie neno. Ninaanza na maombi ya hawa. Naomba mpige magoti. Umekuja na picha. Tutaomba tena mwishoni. Wewe piga magoti tusave, upokee kutoka kwa Bwana. Kama uwezi, una picha na wewe. Basi nendeni nini kwanza mkalete picha zenu. Nenda mlete picha zenu. Amina, amina. Lete hapa. Sisimama tu mpaka kidogo awali.
Nilikuwa naomba msaada. Nina imani hata sijapona, lakini nataka niseme neno kwa ajili ya maisha yangu kidogo tu.
Simama.
Mimi nilikuwa nataka nifiche hili neno, lakini nimesikia moyo unanisuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lete picha weka.
Kuhangaika hangaika kwangu kwa ajili ya magonjwa, mume wangu alinipeleka, aliongea na waganga wa kienyeji. Nikaamua kuwekwa chale ndani ya mwili wangu, lakini hizo chale niliona ziliniletea shida sana.
Wasaidieni hao picha waziweke huko.
Na nina miaka 16 niko naugua ugonjwa haonekani, nishapimwa haonekani, nimeisha meza makamera, lakini Kabla sijaja huku nilipata msiba mtoto wa kaka yangu, akapika chakula pale kwenye msiba. Nilivyomaliza kula hicho chakula, nilisikia kuko kitu kimenikamata kwenye ubavu. Na tangu nimalize kula hicho chakula na mpaka hivi, hicho kitu kimenikosesha amani. Na nilikuwa naomba mchungaji, unaponiombea, ombea kijana wangu. Nina kijana huyu mmoja, lakini huyo kijana wangu wananiambia na shika urafiki na wavuta bangi. Yaani na nimezaliwa mimi tu, huyo mtoto wangu akiharibika sijui nitaenda wapi. Nilikuwa naomba unisaidie.
Watendakazi mko wapi? Mnakaa nyuma sana. Aha, saidia mtoto, saidia mama. Pigeni magoti wote ninaomba. Piga magoti wote ninaomba. Wewe mama hapana, mlete kiti, mlete kiti. Jamani, watendakazi mnafanya nini hapa? Mbona mnakuwa kama mimi, mimi na kazi nyingi, mna kazi moja tu. Makofi yanawashinda, walio mbele viti vinawashinda. Kwa YouTube unayeangalia TV yako nyumbani kwako, cable, ninaomba hapa kwa jina la Yesu tu. Hakuna maji, hakuna pete, hakuna mafuta. Kwa jina la na Mungu anaondoa yote haya. Ana uwezo wa kuondoa yote haya. Akarudisha amani, vifungo alivyofungwa vinalegea. Kwa jina la Bwana Yesu, mbariki huyu bibi. Ondoe katika maradhi na magonjwa kabisa. Hata siku zake za kuishi ziongezwe. Akija kuondoka, aondoke akiwa mwenye amani katika jina la Yesu. Mapepo toka, majini toka, vifungo vilegee. Kila mikataba aliyoingia huyu mama kwa kuchanjwa chale, maradhi yoyote, damu iliyotolewa kwenye mwili wake kukabidhiwa mikataba ya kuzimu, na ibatilisha hiyo damu. Na ibatilisha hiyo damu. Mahali palipo neno mabaya ninanena mema. Pokea uzima, pokea uponyaji kuanzia kwenye wayo wa mguu mpaka kwenye utosi. Ukawe msaada kwa wamama kule Uingereza, ukiwashuhudia na kuwaonya juu ya manabii wa uongo. Anayekulani, baraka za Bwana zishukie, zikubarikiwe na mume wako, amani irejee, furaha irejee, na hata kijana anaenda kupotea akijiunga na wavuta bangi, kuanzia sasa maroho hayo yashindwe. Anaitwa nani? Raymond. Kwa jina la Yesu, kila vifungo vilivyofungwa kule Uingereza na vilegeza tangu sasa, maroho ya kushindwe. Mungu akupe roho nyingine ya kutii wazazi wako na kurudi katika njia. Mapepo ya hame. Bwana akupe kukua binti katika roho na imani ya wazazi wako. Pokea kutoka kwa Yesu kila maradhi ambayo hata kuyasema hapa, Bwana akupe uzima katika jina la Yesu. Pokea kitu kutoka kwa Yesu. Uzima, mateso, maradhi, kansa, magonjwa kila namna yahame kwenu kabisa. Hata yale ambayo kuyasema Mungu anayajua vizuri kuliko mimi. Wape sawa sawa na mahitaji yao katika jina la Yesu. Bwana akupe uzima, akuondoe katika kila mateso na magonjwa. Upokee katika jina la Yesu. Yesu anayejua vizuri teso la mjakazi huyu, akuwekee uzima, akupe uzima, upokee hata yale usiyoyaomba katika jina la Yesu. Mwanao aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha arudi kule minyororo iliyomshikilia, kuzimu, uchawi, mwache mtu huyu. Anaitwa nani?
Olo.
Olo. Kwa jina la Yesu, Olo, una nafasi kuendelea kufungwa na katika vifungo hivyo tangu sasa rejea. Kijana asiyeona aone kile kitu kinachomshika, uchawi ushindwe. Bwana Yesu akupe kufurahi. Mama, umeteseka kwa mwanao, Mungu akupe mwanao kuongea kabisa kwa jina la Yesu. Vifungo alivyofungwa, uchawi uliowekwa kwake uondoke kabisa kwake. Upokee sawa sawa na imani yako. Bwana akupe kuinuka na kuinuliwa, hata ushangilie Sengerema kwamba yuko Yesu anayeokoa bure bila gharama. Akutue mzigo, ucheke na kufurahi kama wanawake wengine katika jina la Yesu. Bwana akupe amani, furaha wewe na familia yako. Yale ambayo umeyakosa kwa miaka mingi, Mungu akupe kuwa ya kwako. Uwe ni mtu wa furaha na amani, ukawashuhudie wengine na kuelekeza kama ulivyoelekezwa na wachungaji, wewe nao uelekeze wengine. Yuko Yesu anaokoa bure. Mikosi, balaa, mateso, majini uliotupiwa ya ame kwako. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Kila vazi ulilovalishwa kama la kaniki ninalivua kwa jina la Yesu. Mapepo hayana nafasi kuendelea kumtesa mtu huyu. Majini hayana nafasi kuendelea kumtesa mtu huyu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, majini toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu.
Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Majini hamna nafasi kuendelea kumtesa. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, uzima upenye kwa mwalimu huyu, hata awe mzima tangu sasa. Kila maradhi na kila ugonjwa umwachie. Mikosi yote yame. Bwana kupe kupokea hata yale usiyoyaomba. Majini ya ame kwako. Majini ya hame kwako. Majini ya ame kwako. Majini ya hame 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 kwako. Majini yatoke kwako. Mikosi. Bwana Yesu akupe uzima kuanzia sasa. Ametokea wapi? Sijamoji. Ah, ndio huyu. Okay, mwache tu hivyo alivyokaa. Mapepo na majini ndani ya watu hawa yahame. Kila kazi za giza, kila ulimi uliofungwa, vifungo vyote, majini yote, iwe ni makata, majini jeuri yote na yaamuru kwa jina la Yesu Mnazareti, toka. Mapepo toka ndani ya mtu huyu, ndani ya David. Kila kazi za giza, kila kazi za mikosi zihame. Kila madhaifu yahame. Toka majini. Toka majini. Toka magonjwa. Kazi za giza toka ndani ya mwanamke huyu. Toka ndani ya mwanamke huyu. Mapepo toka. Mapepo toka. Toka majini. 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 Toka ndani ya watu hao. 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 Toa hiyo alama ya Freemason. Kunjue mikono ya Freemason hizo zote, hata hii hapa alama zote za Freemason. Toka ndani ya watu hao. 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 Majini toka. Majini toka. Majini toka. Majini toka. Majini toka. Majini toka. Toka majini. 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 Toka mapepo. Toka mapepo. Toka mapepo. Toka mapepo. Toka mapepo. Toka ndani ya mtu huyu. Majini, Freemasoni, Freemasoni, magonjwa aliyomshika mtoto huyu. Hebu toa hizi alama ni za nini hizi? Funua kidogo hapa kwenye sidili hapa. Funua hizi alama utakuona. Michoro michoro hii. Na miguuni pia kuna maalama pia. Haya machata kwa jina la Yesu natosha. Tunayachoma moto kila kazi za giza. Choma moto. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kidogo. Alama zote za nyota zimejaa kwenye mgongo mzima. Ana maalama mgongo mzima. Ana maalama kila mahali. Majini baya sana. Malama na malangi, alama zote na chata zote za shetani ziko hapa. Anaonyesha alama ya Freemason hivi huyu dada, mikono hiyo yote miwili. Ameshasajiliwa kule kuzimu. Kwa choma kila kazi zote za giza. Kama umesajiliwa Freemason, kunjua vidole vyake hivyo, kunjua vidole ya Freemason. Mapepo mna nafasi kuendelea kumtesa. Tangu sasa alama zote za Freemason zishindwe. Kazi za giza zishindwe. Mapepo yashindwe. Toka majini. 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 Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na Haya. Maria. Maria. Maria, Yesu amekuweka huru. Vifungo vyote vivilegee. Hebu njoo, mamake kwa wapi?
Mmoja ndio waliofanya mambo haya, huyu afe, asizae, asiolewe, asisome, asifanikiwe, pamoja na yule kaka yake. Wanahitajika kuzimu, amechukuliwa kuzimu. Hawa watoto wameharibika, wako watatu.
Huyo Vincent yuko wapi?
Yule hata hapo yeye huwa akikaa anakuwa mzima kidogo kidogo, ukimsikia anasema nimenyweshwa pombe na kaka, basi anakunywa pombe.
Njoo Vincent.
Hata hapa ananuka pombe mchungaji, kuanzia jana mpaka hii leo. Ametoka humu kanisani amekwenda kuchukuliwa na mtumishi wa hapa kwenye pikipiki.
Lakini inakuwaje? Wewe unakunywa pombe?
Ndio, yani sijui yani kwa sababu uwaga mimi sipendi, lakini mara nyingine nastuka wakati na mara nyingine nakuaga na ndoto. Mara nyingine kwa mfano naweza nikalala hivi, siwezi hata kujigeuza yani, namuona mpaka mtu yani naota, ndio mpaka mtu yani mnene hivi yani ananiingia mwilini mwangu, lakini mimi siwezi yani hata kuongea hata kugeuka hata chochote, nakaa hivi tu,
Unaota ndoto? Unaota unafanya nini? Ujigeuze namna hiyo. Na wewe una chata zote za una chata?
siwezi. Chata
Chata kwenye mwili za waganga za nini?
ninazo.
Dada, na wewe huo una ndoto? Eh? Hii alama unaifanya nini hivi?
Sijui.
Ujui. Haya. Kwa hiyo huwa walifungwa hawa familia nzima.
Familia nzima, watoto wangu mimi watatu niliozaa na huyu baba
Wote hawana maendeleo.
hawana chochote, na huyu ameambiwa hata zana. Ilisemeka kabisa, aliyosema ni mjukuu wangu ambaye ametubu, amesema bibi, leo ninakuamuru, ninaacha uchawi. Mimi nasema kwamba tunayekutesa ni nyinyi, ndio tumepoteza mali zenu zote. Huyu anataka kuendesha gari, akae kwenye gari afe. Huyu amechukuliwa na babake mdogo na dada zake wote. Sina mtoto mzima mimi katika yule baba.
Pole sana. Hebu sogeni, njoo dada. Njoo, njoo kaka. Asubuhi mmeongoza sala ya toba. Haya, sasa nataka nibariki familia yenu. Sogea mama. Sogea mama hapo kwenye familia yako. Wekeni mikono juu namna hii. Weka mikono juu. Mungu wangu, asante kwa watu hawa wameteseka miaka nenda miaka rudi. Wamefungwa na vifungo vya kichawi, hata wajielewi kabisa. Wanakunywa pombe, familia imeharibika, uchawi umewazingira, mama ni kilio tu miaka nenda miaka rudi, magonjwa yasiyoisha. Mungu wangu nakusihi. Bwana Yesu nakusihi kwa jina la Yesu wa Nazareth. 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 Kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Watoto wanaenda, watoto wanaenda, watoto wanaenda, watoto wanaenda.
Kwa jina la Yesu wa Nazareth. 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 Kila vifungo vilegee. Bwana akutoe kabisa katika kila vifungo vilivyofungwa vya kiuchawi. Kaniko lililovalishwa tunalivua. Kwa jina la Yesu. Mama, wai, uzima, afya, maendeleo, vyote vilivyoliwa na balale na parare, Mungu akurudishie katika jina la Yesu. Muinue. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tena. Simama kwa miguu yako tena. Sogea tena karibu na wanao. Bwana Yesu, naachilia baraka za Bwana. Vifungo vyote vifungwa kuzimu na vilegeza. Kama wamepelekwa kuzimu, wameingia Freemason, Mungu wangu na wachomoa huko kwa jina la Yesu. Na wachomoa kwa jina la Yesu. Na wachomoa kwa jina la Yesu. Na ibariki familia ya baba huyu. Mumeo anaitwa nani? Mumeo Emmanuel.
Emmanuel.
Bwana, familia Emmanuel naibariki. Mahali walipolaani na bariki.
Dada huyu akaolewe, kapate mume mzuri, ukamsaidie, ukimpa kitu cha thamani kuliko yote, wokovu. Kaisimamie kweli. Mwanzo wa safari yake uanzie mahali hapa. Ukampe mme, ukampe kazi. Kijana ukampe kupata kazi na kutunza familia, na hata mateso kwa Vincent yahame. Mateso kwa Maria yahame. Mateso kwa baba huyu, kwa mama huyu. Mume wako anaitwa nani? Emmanuel, mateso yahame. Na wabariki tangu sasa na kufungua vifungo vyao kutoka kule Msumbiji. Mnaporudi Bwana awainue, awabariki, hata mkashangae mafanikio yaanze kidogo kidogo, mwisho uwe mti mkubwa, hata watu waliowaroga waje kupiga magoti kwenu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, na waachilia baraka za Bwana. Pokea kwa imani katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele. Simama, simama kila mmoja. Simama, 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 simama. Simama, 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 simama. Bwana ameleta operation ya ajabu sana kwenu. Amen.